Hivi unajua kuna watu ambao kama hawakutaki tena, kama wanataka kuwa mbali na wewe, kama hawakuhitaji tena kwenye maisha yao, huwa hawana ujasiri wa kukwambia. Yaani kuna wale watu ambao ni kweli kwamba muda wao wa kukaa na wewe wanaona umeisha, au umefika sehemu wameshakukinaya hawakuhitaji, au una jambo umewaomba lakini hawawezi kufanya au hawataki kufanya, lakini hawana ujasiri wa kusema hapana. Watu wa namna hiyo wako wengi sana. Wengine wanaweza kuwa ni wazazi wako, wengine wanaweza kuwa ni marafiki zako, anaweza kuwa hata mwenzi wako, anaweza hata kuwa mtoto wako pia. Kuna wakati katika maisha tunakutana na watu hawa mara nyingi sana. Yaani unakuta mtu unahitaji kitu kutoka kwake na hana nia ya kukupa, au nia pengine hana nia ya kukupa kabisa, au hana uwezo wa kukupa ingawa nia anayo. Lakini badala ya kukuambia kwamba ise hiyo hela itawezekana au hilo jambo litawezekana, unakuta hasemi straight. Na hii imesababisha watu wengi sana wawe na matarajio ya vitu ambavyo baadaye vimekuja kuwa disappoint sana. Unajua hamna kitu kinaumiza sana kama mtu unakuwa na matarajio ya jambo fulani, afu dakika za mwisho ndo unagundua kwamba yule mtu hakuwa na nia ya kukifanya kile kitu. Unakuta mwingine dakika za mwisho kabisa umeshatumaini kila kitu kwake, baadaye anazima simu, anapotea, haonekani, ajibu message, akutafuti na mambo yanayofanana nayo. Au anakuja kukuambia kwenye last minute, dakika za mwisho kabisa ndo anakuambia sasa mimi nafikiri sitaweza. Lakini ukifuatilia na ukichunguza, ni jambo ambalo ndani yake alikuwa amedhamiria na alikuwa anajua kuanzia mwanzoni kwamba asingeweza kufanya. So ni muhimu sana katika maisha pia kujifunza kujiongeza kiakili, ili mtu anapofanya mambo fulani au jambo fulani likupe ishara kwamba huyu mtu inawezekana kwa namna fulani hayuko tayari kufanya, au yuko tayari lakini hana uwezo wa kufanya. Kwa sababu kitanzania nimeona sana hiyo. Yaani unakuta mtu hawezi kukusaidia au hataki kukusaidia, lakini hakuambii kwamba hatakusaidia. Matokeo yake ni kwamba wewe unajenga tumaini lako kwake. Kuna watu waliambia nitakupa kazi kumaliza shule, si nitakufanyia, nitakupa mtaji, lakini unakuta sio kitu alikuwa anataka kufanya. Achana na wale ambao pengine bahati mbaya imetokea wamepoteza uwezo. Kuna wale ambao kabisa wanajua kwamba hawezi kufanya. Sasa kuna vitu unatakiwa uviangalie. Moja, mtu wa namna hiyo atakuzungusha sana. Yaani ukishaona mtu anakuzungusha mno, yaani ukihivi anakupa hivi, hivi, wakati mwingine anakupa visingizio vya namna fulani, au anakupa masharti ambayo katika hali ya kawaida mpaka unajiuliza hivi, kwa nini ananipa masharti? Njoo hapa leo. Ukija, nimeshatoka bwana, tukutane sehemu fulani kesho. Kesho, nimeshabadilisha. Hivi. Yaani ukikuta anakuzungusha mara kwa mara na kuzungusha mara kwa mara, maana yake inawezekana jibu pale ni hapana. Wewe unatakiwa uanze kujiongeza na kutafuta solution nyingine. Pili, unapoona mtu anakufanyia visa. Watu wengi sana wakigundua kwamba hawezi kufanya walichokuahidia, wanaanza kukutengenezea visa ili baadaye ionekane kwamba hawajakusaidia kwa sababu mmegombana. Ukianza kuona mtu anaanza kukuzushia mambo, anaanza kuleta ugomvi ambao hauko, hata ukijaribu kutafuta amani hataki. Basi bwana, wewe si unajua una maana hii. Yaani anakutengenezea mazingira ambayo yatafika sehemu useme kwamba I say nilishindwa kumsaidia kwa sababu ni jeuri yule, nilishindwa kumsaidia kwa sababu anijibu vibaya. Yaani anatengeneza sababu za kufanya wewe uonekane mbaya, na ndio maana yeye alishindwa kukusaidia. Watu wengi sana ambao wakitaka kukupa jibu la hapana na hawataki kukuambia hapana ya moja kwa moja, mara nyingi huwa wanatengeneza vitu vya namna hiyo. Anakutengenezea ugomvi ambao haukuwepo ili tu ili mradi muonekane kwamba mko kwenye good terms, ili apate uhalali wa kutokusaidia. Wengine wanachofanya, anakusaidia kidogo ambacho hakifanani kabisa na ulichokuwa unakitaka. Yaani ulikuwa unataka milioni 1, anakuambia shika kwanza 30,000. Na ukiangalia ndani, unajua moyo unazungumzaga. Yaani hata mwenyewe unajua kabisa huyu sasa ndio tumeshamalizana hapa. Sasa wewe usiendelee kujipa matumaini wakati umeshaona kabisa. Ukimkumbusha sasa, tulia, nakumbuka. Lakini si nikupa hiyo anzia. Yaani anajua kabisa hauna unachoweza kufanya nayo ile pesa kwa sababu ni ndogo sana kulingana na uhitaji uliokuwa nao. Lakini kama vile anaondoa lawama kwamba nilishafanya, kwamba nilishachukua hatua kidogo. Ndio baadaye anakuambia mtumie ana shukrani, mimi nilishamsaidia, na asemi watu hawaambii alikusaidia shilingi ngapi. Anafanya vile kama alikusaidia hela nyingi sana. Ukimuona mtu wa namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba pengine huyu mtu anakuambia jibu la hapana. Kujua mtu kwamba anakuambia hapana, siwezi, sitaki, bila kuzungumza kwa maneno yake ni moja hekima ya juu sana unahitaji kwenye maisha yako. Hii inatokea hata ofisini, unamwomba mtu kitu akufanyie, bosi wako, mwenzi wako, rafiki yako. Jitahidi sana kusikiliza zaidi wanachoongea, kwa sababu wakati mwingine wanachokiongea kina sauti zaidi kuliko maneno ambayo unaweza kuyasikia kwa masikio yako. Kwa hiyo ni vizuri sana katika maisha yako ya kila siku kujaribu kujifunza, kwa sababu kadiri unavyojua mapema kwamba huyu mtu ameniambia hapana bila kuniambia hapana, Tafsiri yake ni kwamba utaondoa matumaini yako kwake na matarajio uliyokuwa nayo juu yake, na hiyo itakusaidia usije kuwa disappointed, usije kuhuzunishwa watakaposhindwa kufanya kitu ambacho ulitarajia watakifanya. Ningependa kusikia kutoka kwako. Umeshawahi kukutana na mtu ambaye unaona kabisa huyu mtu ameniambia hapana bila kutamka neno hapana, kwa vitu alivyonifanyia, kwa mambo aliyofanyia? Imeshawahi kutokea? Ningependa pia kusikia kutoka kwako, tuendelee kujifunza zaidi. See you at the top.